Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Tumekuwa na mada kwenye hii robo mpya ambayo tunaianza, upendo na haki ya Mungu. Katika hili somo la kwanza tumeona Mungu anapenda bila masharti, na tukapitia hali tofauti ambazo zinaweza zikaweka masharti, na tumeona Petro jinsi alivyokuwa anaulizwa na Yesu, je, unanipenda? Ambalo ni swali ambalo na sisi tunaulizwa. Tukaona pia matarajio ambayo sio nini, ni zaidi ya matarajio ambayo yanayoridhisha. Upendo huo bado unaendelea, na upendo ambao bado hata kama haulipizwi au haurudishwi bado unaendelea huo upendo. Tukaona pia upendo unaotolewa bila masharti, yani unatolewa bure, hamna masharti yoyote yanayohitajika. Alafu tukaona jana kuhusu kwamba karamu hii ambayo wanaoitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Sasa leo kwenye somo letu la Alhamis tutaona kusulubiwa kwa ajili yetu. Nani aliyesulubiwa kwa ajili yetu? Kaa tuendelee kujifunza. Kaka Method, tupatie ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mwaka mwingine tena. Asante kwa maana umetupa afya ya kufanya kazi. Tunakusihi tuwapo katika shughuli zetu, uwe pamoja nasi. Ruhusu Roho yako Mtakatifu atufundishe kila mara tunapokusanyika kwa ajili ya neno lako. Ndipo tuombavyo katika jina lako. Amina.
Amen.
Amina. Tupatieni utambulisho hapa, like nini inaitwa introduction. Aliyekusulubiwa kwa ajili yetu tunafahamu kwamba ni Yesu Kristo. Lakini sasa ni upendo ambao ndio umemfikisha hapa, upendo wa bila masharti. Tumeona kwamba ni upendo ambao pamoja na kwamba ametuumba kwa hiari, kitu ambacho sio, hamna sharti lolote, ametuumba kwa upendo, na hata tulipoanguka akamtuma mwanae ili asulubiwe kwa ajili yetu. Tusomee kwanza hiyo Yohana 10 mstari wa 17 na 18.
Imeandikwa, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, nina uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu.
Amina. Kwa hiyo tunaona ni kwa hiari ameutoa huo uhai wake, lakini ni maagizo pia kutoka kwa Baba. Je, hivi ni vitu gani ambavyo tunavipata katika hili fungu? Kaka Henry.
Kwa kupitia fungu hili inatudhihirishia habari ya mpango wa ukombozi jinsi ulivyo, kwamba mpango wa ukombozi haukutokea tu kwa bahati, bali ni kitu ambacho kinadhihirishwa kwamba tangu kuwapo kwa misingi, kabla misingi ya dunia haijaumbwa, haijatengenezwa dunia na mwanadamu wala kuwepo, mpango wa ukombozi ulikuwa umeandaliwa tayari. Na ndio maana Yesu anasema hapa, hakuna mtu awezaye kumuondolea uhai, ila yeye ana uwezo wa kuutoa, alafu ana uwezo wa kuutoa tena. Maana ya kudhihirisha hivyo. Na ndio maana mafungu haya anapotuambia, na ndio maana mafungu haya yanatuelekeza moja kwa moja katika habari ya nini? Katika habari ya ukombozi, kwamba Mungu mwenyewe kwa hiari yake, kwa upendo wake mwenyewe anautoa uhai wake mwenyewe kwa upendo wake. Alafu pia kwa upendo wake huo anautoa uhai tena. Kwa nini? Kuwa hai. Maana anakufa kwa ajili yetu kwa kutoa uhai wake mwenyewe, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza akamua Mungu wala akamuondolea uhai, ila yeye mwenyewe ndo anakuambia ana uwezo huo. Manake kama yeye aliyeliumba vile vitu vyote duniani, kila kitu, wanadamu na mimea na nini na nini na mbingu na ardhi, manake uwezo huo wa kuuisha anao na uwezo wa kuua anao. Manake kila anachoweza kukiumba ana uwezo wa kukifanyaje, wa kukidemolish, na pia ana uwezo wa kukirestore kama jinsi mwanzoni alivyofanyaje, alivyokuwa.
Kukirudisha.
Alivyokiumba.
Asante.
Hebu fikiria ni upendo wa namna gani?
Alafu hebu fikiria mtu ambaye anakupenda alafu wewe humpendi, upo tu hapo, unakuwa kwenye hali ya namna gani? Maana hapa tunakumbushwa pia kwenye ile tukio ambalo tumeliona jana, mfano ambao tumeona jana, ni mfano au ni mithali, kwamba wale watu waliokaribishwa wakanini, wakawa wamekataa kwenda na pia wakafanya vurugu. Sio tu walikataa, na pia walifanya vurugu kwa mtu ambaye alitumwa awaendee. Je, ndo jinsi tunavyoitikia upendo wa Mungu? Je, wewe na mimi tunaitikiaje huo upendo wa Mungu? Hebu tuone kwenye Wagalatia Paulo anasemaje. Kuna maneno anayasema hapa yanagusa sana. Wagalatia 2 mstari wa 20.
Wagalatia 2 fungu la 20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Unapata nini hapo kaka Nyosingo?
Asante. Tunachokiona hapa kama kichwa cha somo kinavyoeleza, kusulubiwa kwa ajili yetu. Wakati tumetenda dhambi, tulipaswa kupewa kile ambacho tunastahili. Maana Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti
Lakini kwa nini sasa tuko hai? Kwa sababu ya sehemu B ya kipengele hichi inayosema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
wa milele. Yesu.
Na kwa kweli unaweza kuona kwa namna gani ambavyo kama Yesu asingejitoa basi hakuna tumaini tena la mwanadamu kuishi. Alitakiwa apotee milele. Hizi habari tusingekuwa nazo leo, tunajifunza mambo haya tusingekuwa nayo. Lakini pia inaonyesha kwamba hata kwenye maisha ya baadaye kitu ambacho tutajifunza zaidi kwa muda mrefu zaidi, takriban ni miaka yote ambayo tutakuwepo, ni upendo wa Mungu, namna ambavyo katupenda. Lakini hapa anachokieleza Paulo, anasema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kusulubiwa pamoja na Kristo? Mahali fulani pia anaeleza kwamba ninyi mliobatizwa katika maji mmemvaa Kristo. Kule kuzamishwa kwake mlikufa pamoja naye, lakini unapoibuliwa umefufuka pamoja na Kristo. Maana yake tunazika matendo yetu yasiyofaa. Ndo pale pale tunarejelea kwenye ile Waefeso sura ya 4 anachokisema kwamba zamani tulikuwa wa tabia zisizofaa, lakini sasa kwa sababu tushamfahamu Kristo, sasa tunavaa tabia ya Kristo. Kristo anatupa tabia yake, anatupa haki yake. Tunapovaa haki ya Kristo, Mungu anapotuangalia anamuona Kristo ndani yetu, na hivyo Kristo ndo anaishi ndani yetu. Nini cha kufanya? Anasema kwenye Ufunuo sura ile ya 3 na fungu la 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango nitaingia, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa hiyo tukishamvaa Kristo, Kristo anatufundisha, anatupa uwezo namna ya kuacha tabia zisizofaa na kuchukua tabia yake. Hata hivyo, Ellen White katika kitabu chake kile cha Education anasema kazi kubwa ambayo tumepewa binadamu sasa hivi ya kufanya ni ujenzi wa tabia. Hakuna kitu kingine ambacho tunashughulika nacho zaidi ya ujenzi wa tabia. Asante.
Asante sana.
Mimi katika hii siku kitu ambacho tunaona hapa, watu wanaitwa harusini, wanasema mwandishi wa lesoni anasema walikataa kuja. Unaalikwa kwenye harusi lakini walikataa kuja. Lakini inaendelea kwa kusema, kwa hiyo muda mfupi kabla ya kusulubiwa kwake Kristo alilia, Ee Yerusalemu, ee Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini mkakataa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Kristo anazidi kutuita kila siku, yani aache kutuita, yani ni upendo wa namna gani, yani kila siku anazidi. Ni harusi ni kama tuseme ni anataka tumkiri maybe kama Bwana Mwokozi, tuaache mambo mengine, yani tuseme kama sasa hivi watu wanahubiriwa, yani wanaambia jamani, acheni mambo ya labda mambo maovu ili mkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wetu, lakini wapi? Yani maybe wale ambao wanatuma kwa ajili yao ndio wanawakataa, maybe wanawaua kama ilivyokuwa kwa kipindi hichi. Watu wakitumwa wanawaua wote. Yani, kwa hiyo kwa mfano kuna quotation moja hapa ndio nitamalizia, inasema hivi: mpango wa ukombozi wetu haukuwa wazo mbadala au kuundwa baada ya Adamu kuanguka dhambini. Ulikuwa mafunuo ya siri iliyofichika tangu zama za milele. Ilikuwa ni ufunuo wa mambo yaliyofichika kale na kale katika kiti cha enzi cha Mungu. Tangu mwanzo Mungu na Kristo walijua juu ya uasi wa Shetani na juu ya anguko la wanadamu kupitia nguvu ya udanganyifu ya yule mwasi. Mungu hakuruhusu kwamba dhambi iwepo, bali aliona dhambi ikitokea, naye akafanya matayarisho ya kuikabili dhambi hiyo. Upendo wake kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa sana kiasi cha kuweka agano la kumtoa mwanawe wa pekee ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anazidi hadi anakufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie sana.
Amina.
Amina, amina. Kwa tunaona huyu ni Mungu ambaye yuko tayari kuingia agano na mwanadamu, kumpa ahadi, kumpenda bila masharti, na pia yani yuko tayari kufanya vyote hivi. Je, ni kwa namna gani tunapokea upendo huu? Tunarudi kwenye lile lile swali ambalo Yesu alikuwa anamuuliza Petro, je, unanipenda? Nami nakuuliza tena leo mpenzi mtazamaji, je, unampenda Mungu? Baada ya kusikia haya yote, baada ya kujua haya yote kuhusu Mungu, je, unampenda Mungu bila masharti? Basi kaka Henry tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya somo la leo. Endelea kutufundisha Baba, tuweze kuelewa zaidi pamoja na mtazamaji wetu. Ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amina.
Amina.